Tueleze kwa ufupi sana kuhusiana na mpinzani wako aliyekuja kukabili nyumbani hii leo.
Tumemaliza mechi, tumepata alama moja. Haikuwa malengo tulikuwa tuweze kupata point tatu, lakini haikuwa mechi rahisi pia kwetu kuona jinsi gani ambavyo opponent alikuja. Nafikiri aim yao ilikuwa ni kubaki nyuma, kuweza ku maintain iweze kupata hata point moja. Nafikiri lengo lao limekamilika, lakini sisi la kwetu halikukamilika. First half hatukuanza vizuri kabisa, tulikuwa down almost kila sehemu, wakati tuna mpira wakati hatuna mpira. Kwa hiyo second half at least jinsi ambavyo nilitaka timu icheze, I think second half ndo tulikuwa kwenye strategy plan na kujua kwamba jinsi gani ambao tunaweza kuwa tuna force kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sometimes kwenye football vipo hivyo vitu, kama mwalimu navichukua as a changamoto kuweza kuvifanyia challenge sometimes, nini ambacho naweza nikasolve kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, jinsi gani ambavyo unaweza ukaiendea game kama unakutana na timu ambayo inaweza kuwa ipo kwenye mid na low block, sio? Mimi niseme mechi imekwisha na focus ni mechi ambayo inafuata. Leo hatukuwa vizuri, leo hatukuwa vizuri.
Mwalimu,
Coach, miongoni mwa maeneo ambayo umeonekana kuyapambania kwenye dakika 90 ni eneo la ushambuliaji, kufanya mabadiliko mengi ya watu kwenye eneo la mbele. Bado JKT inacheza vizuri kwenye maeneo mengi ya uwanja, lakini eneo la mwisho linaonekana ni tatizo. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili, ni yapi ambayo uko nayo kuzungumza kuelekea kwenye dirisha hili na tutarajie nini kutoka kwa timu yako ya recruitment?
Kwanza mimi niseme hii ni part of football. Jinsi ambacho kilitokea leo siwezi kulalamika kwa watu wangu wa mbele kwa sababu ndo hao watu ambao nyuma walinishindia game, sio? Kwa hiyo nikisema labda leo hawakuwa vizuri wafanye no, sometimes vinatokea hivyo vipindi. Tumetengeneza chance nyingi sana kipindi cha pili, hasa kipindi cha pili, lakini tumeshindwa kuziconvert na kuwa magoli. Kwa hiyo kwenye football hiyo moment inatokea sometimes. Na sometimes mnaweza mkabiti zile nafasi mkafunga, alafu huku goli zikarudi. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo kwenye mpira vipo. Kama mwalimu nilivyosema mwanzo, navichukua kama changamoto. Dirisha dogo ikifika nafikiri tutaongelea nini ambacho tunaweza tukafanya, lakini dirisha dogo ni gambling. Sometimes unaweza sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kukuachia leo mchezaji ambaye kahit ili wewe kwako aje afanye vizuri. Let's say leo uende Fountain umwambie namtaka Selemani Mwalimu na kati ndo key wa pale. Kwa hiyo dirisha dogo ni gambling. Sometimes wachezaji ambao uko nao ni homework wewe mwalimu kuendelea kuwa improve siku na siku ili waweze kuwa vizuri kwenye kila maeneo. Nafikiri hicho ndo kikubwa kwa sasa kwangu kama mwalimu. Utakapofika huo muda basi tutaona jinsi gani ya kufanya, lakini kikubwa kwangu kama mwalimu ni kuhakikisha na improve kila uwezo wa mtu, kila department iwe vizuri.
Mwalimu, umemtaja Selemani, ni mmoja wa wachezaji ambao unavutiwa na uwezo wao.
Ya, ni vijana ambao unaona wanachipukia na wana hamu ya kulisaidia taifa na wao wenyewe kwenye maisha yao. I think sidhani kama mtu ambaye hajafurahishwa na uwezo ambao Selemani Mwalimu kaonyesha. Sidhani kama kuna mwalimu anaweza kasema naweza nikashindwa kumpata striker kama ule, au ukimpata unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo sio yeye tu, wapo vijana wengi ambao unaona saizi hata standing ile ya scoring wao ndo wako kwenye hiyo moment. Kwa hiyo ni kizuri kwa walimu kwamba walimu wengi sasa tunafanya kazi kwenye kila maeneo na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawaboresha hao vijana.
asante.